Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo waziri wa utalii na mambo ya kale Zanzibar Mheshimiwa Simai Mohamed Said amezindua submarine mbili za kitalii Forodhani mjini Unguja ambazo zitakuwa zinajishughulisha na utalii hapa visiwani Zanzibar kwa kwenda sehemu mbalimbali zenye vivutio vya Zanzibar, kama hapa waziri mwenye dhamana ya utalii anavyoanza kuelezea.
Sisi kwa upande wa serikali tunafurahia kwamba tumekuwa tuna vivutio vya kutembelea vile vya kiutamaduni kama maeneo ya mambo ya kale, lakini pia tunahitaji kuja na mambo ambayo itakuwa tofauti kumfanya mgeni apate muda zaidi kupata burudani, lakini pia kuweza kujionea Zanzibar katika njia tofauti. Moja katika jambo ambalo tunajaribu kulitumia siku hizi ni kuhakikisha kwamba matumizi ndani ya bahari yanakuwa tunatumia kwa tuyafanye yawe ni endelevu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa vitu kama hivi kufanya kama hii Zanzibar Submarine inampa mtalii kuweza kujiangalia, lakini na raia pia atapata nafasi ya kujionea viumbe hai ndani ya bahari, lakini pia unapata mandhari nzuri ndani ya bahari, kwa sababu hizi nazo submarine hizi si bei ndogo, ni bei ghali, ni kitu kizuri. Na moja itakayotusaidia sisi sasa kama tayari tumeweza kuzindua the Zanzibar Submarine, na wageni watapata kuona na kujionea ule uzuri wa bahari wa Zanzibar ndani na nje. Kwa mimi naamini hawa wameonesha njia kwa ubunifu wao, na inatupa fursa sasa kwa watu wengine pia wenye mawazo yao waweze kufika Zanzibar na tuweze kuwasaidia. Mara nyingi wakati mwingine watu walikuwa wanakuja Zanzibar wanataka kufanya mambo mazuri, lakini ilikuwa kuna vikwazo, na vikwazo hivi vilikuwa vinatokana ndani yetu sisi wenyewe serikalini. Siku hizi Mheshimiwa Rais ametutaka tuwasikilize watu. Kwa mtu ana wazo lake, tunawaambia Zanzibar ni njema na aje, na sisi tuko tayari kufanya nao kazi.